Ni wakati mwingine mzuri, msikilizaji wangu, ambao Mungu ametuajalia mchana wa leo, nami nashukuru Mungu na kukushukuru wewe ambaye unanisikiliza. Basi video hii wacha ikufikie mahali popote ulipo, na jina la Bwana likatukuzwe, ikakutie nguvu na ikakubariki na ikabadilishe maisha yako kama vile Mungu anakusudia mchana huu wa leo. Basi napenda kuzungumza na wewe, wewe ambaye umekuwa ukihangaika, umekuwa ukisumbuka, ukisema hujui utatajirika lini, utafaidika lini, utapata kipato chako chema lini. Mungu ana mpango na wewe, Mungu ana jawabu la kukamilisha mahitaji ya moyo wako, kwa sababu neno la Bwana linapokuja huwa linakuja katika roho na katika kweli, na wale waliaminio hilo neno wanapata baraka za Mwenyezi, wanapata kufanikiwa, na Mungu anaongoza na kulinda maisha yao. Napenda nisome katika kitabu cha Wafilipi 4:19-20. Wafilipi 4:19-20, neno linasema, na Mungu wangu awajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Hayo ndiyo maneno ya mchana wa leo ambayo napenda kushare na wewe wakati huu mzuri, ya kwamba Bwana mabwana ana mpango na wewe, wewe ambaye unalia, wewe ambaye unasumbuka, wewe ambaye unahangaika. Bwana anasema ya kwamba kuna utajiri ulio ndani ya Kristo Yesu kwa wale wamwaminio Bwana na kumngojea Bwana. Paulo akinena akasema ya kwamba na Mungu wangu awajazeni kwa kadri ya mnavyohitaji katika utajiri wa utukufu wake Kristo Yesu ulio ndani ya Kristo. Basi ina maana ya kwamba hata wakati unapoona maisha hayaendelei vizuri, unapoona ya kwamba haufanikiwi, unapoona haubarikiwi, Bwana bado ana mpango na wewe, na neno lake linasema wazi ya kwamba kuna utajiri ndani ya Yesu Kristo. Wewe ambao unamwamini Kristo, wewe ambao umempokea Kristo, wewe ambaye unamcha Mungu, sio wakati wako wa kuomboleza, sio wakati wako wa kulia, sio wakati wako wa kupata tabu, lakini ni wakati wako wa kujua kwamba kuna utajiri ambao Mungu ameuficha ndani ya Kristo Yesu. Na katika kitabu cha Petero neno linasema ya kwamba nasi tumefanyika warithi pamoja na Kristo aliye mwanzo wa maisha yetu, mwanzo wa wokovu wetu, mwanzo wa imani zetu. Kama yeye kuna utajiri ndani yake, sisi nasi ni warithi pamoja na yeye katika utukufu wa Baba. Basi hapa duniani, kumbuka, lazima wewe uondoe wasiwasi, lazima wewe uondoe wa mashaka, lazima uondoe uoga, kwa sababu kunao utajiri uliofichwa ndani ya Yesu Kristo. Wewe mchana wa leo ndiwe ninayezungumza na wewe, kwa sababu Bwana anapenda uondoe kilio, anapenda uondoe majonzi, anapenda uondoe huzuni, kwa sababu uko utajiri uliofichika ndani ya Yesu, uko utajiri uliofichika ndani ya Mwokozi, uko utajiri uliofichika ndani ya mkombozi wa maisha yetu. Unamwamini Bwana, unakiri Yesu ni Bwana, umempokea kuwa Mwokozi wako. Ya nini uhangaike? Ya nini usumbuke? Alisema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Kwa hivyo lolote unalolitaka kwa jina la Yesu unapokea, kwa jina la Yesu unapata, kwa jina la Yesu linakuwa lako hilo unalolihitaji, kwa sababu kama umemkubali ukizingatia sheria zake na maagizo yake na uombe kwa jina lake, basi unapokea. Maana anasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Na hapa neno linasema waziwazi ya kwamba na Mungu wangu atawajazeni kwa kadri ya mnavyohitaji kwa uwezo na utukufu ulio ndani ya Yesu Kristo. Basi mchana wa leo, ondoa wasiwasi, ondoa mashaka, mwamini Mungu na msubiri Bwana. Siku ya Bwana inakuja akuondolee kila unachokiona kuwa ni kikwazo na ni tatizo maishani mwako. Siku ya Bwana inakuja akuondolee shida na kilio ambazo unaziona kuwa kama sehemu ya maisha yako. Napenda nikwambia kwamba Bwana anafungua milango kwa sababu ya watu wake. Bwana anafungua mbingu asikilize kilio na maombi ya watu wake. Basi mchana wa leo, jua ya kwamba kuna utajiri uliofichwa ndani ya Yesu Kristo kwa wale wanaomwamini Mungu, wale waliompokea Kristo, wale wanaomkiri kuwa Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wao. Kuna utajiri ulio ndani yake Kristo ambao ni wao. Utajiri wangu mimi, utajiri wako wewe, utajiri wa huyo mnayemwamini Mungu na yeye, huyo mnayemfanyia Mungu ibada na yeye, huyo mnayezungumza neno la Bwana na yeye. Kuna utajiri ulio ndani ya Kristo ambao Bwana ameuweka kwa sababu yako, kwa sababu ya wewe unayemwamini, wewe unayemngojea, wewe unayesema kama Daudi, Bwana ni fungu langu na wokovu wangu. Ndiwe ambaye Baba amekuwekea utajiri huu. Kwani hata zamani manabii hatuoni waliokuwa na mahitaji, kwa sababu Mungu alikuwa ni Mungu wao na walielewa Mungu wao ndiye mwanzilishi wa vitu vyote. Kabla hajaumba kitu chochote, kabla hajaumba mwanadamu, aliumba vitu vyote. Kabla hajakuweka pumzi ya uhai, alikuwekea vitu vyote. Basi ya nini uhangaike? Ya nini ulie? Vitu vyote alivyoviumba Mungu ni kwa sababu yako. Vitu vyote alivyoviweka Bwana ni kwa sababu yako. Vitu vyote alivyovikusudia Mungu ni kwa sababu yako. Mpendwa wangu, sikiliza ujumbe huu na Baba akubariki, kwa sababu wewe ni mwema, yeye ni mwaminifu, yeye ni mkamilifu, na wewe umeamua uamuzi ulio mzuri wa kumpokea Bwana, kumkiri Yesu na kuomba kwa jina hilo kwa Mungu Baba aishie, nawe unapokea mahitaji yako, unapokea kila unachokihitaji, unapokea kile ambacho unakiomba, kwa sababu utajiri umo ndani ya Yesu, haumo ndani ya bidii, haumo ndani ya nguvu, haumo ndani ya elimu, lakini ndani ya Yesu Kristo. Unaweza ukawa umesoma, unaweza ukawa una bidii, unaweza ukawa una maarifa, lakini hautafanikiwa isipokuwa Bwana akufanikishe kwa mapenzi yake. Na ndiyo maana neno linasema wazi wazi ya kwamba naye Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, naye Baba na akutajirishe, naye Bwana na akuinue, naye Jehova na akutendee mema. Na neno linamalizia kusema, na sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na hata milele. Amina. Kwa sababu vitu vyote alikuwa akivifanya kwa kusudi mwanadamu anapokuja duniani asisumbuke. Mwanadamu anapokuja ulimwenguni asiwe na kulia na kuomboleza, lakini akajua kwamba kuna utajiri ambao Mungu amempangia, yaani vitu vyote Baba alikwisha kuviumba, ndiyo akakuumba. Mungu alikwisha kuviweka duniani, ndiyo na wewe akakuweka duniani. Cha msingi ni nini? Neno linasema Mungu wangu atawajazeni kwa utajiri na kadri mnavyohitaji na utukufu uliofichwa ndani ya Yesu. Ndivyo na wewe leo Baba atakufanya ukiamua kusema ya kwamba namgeukia Bwana, namngojea Bwana, nasubiria Bwana kwa njia zangu zote, yeye awe tegemeo msaada, naye Baba atakubariki, atakutendea mema makubwa na mazuri, maana ndiye Ebeneza katika maisha yako. Mwamini Mungu, ngojea Bwana, tarajia Bwana, uone mambo makubwa na mazuri Ambayo Mungu ameyakusudia na anayafanya maishani. Kwa jina la Bwana ubarikiwe, uinuliwe na utajirishwe na Bwana kwa kadri ya utajiri huo ulio ndani ya Yesu Kristo. Amina. Shalom, shalom, shalom.